Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Kwa mwanzo kwa aina ya usajili wanaofanya nao.
Unajua mimi nitumie Simba badala ya Barbara kwa sababu kwanza siamini Barbara anafanya mwenyewe. Siamini Barbara anaweza kawa anajua research ya wachezaji wa bora bila kushirikisha wale zile kamati au bodi ya wakurugenzi, kwa sababu ni watu wazoefu sana wa mpira including Salim Try Again, lakini kuna wale kina Kasim Dewji, kina Magori, kina Mulamu, na naamini sasa hivi watakuwa wanashirikiana kuzifanya kazi zao vizuri. Lakini hakufeli Barbara, au alifeli Simba wote au alifanikiwa Simba wote. Kwa hiyo naamini kabisa nafasi nzuri ya Simba kufanya vizuri ipo, kwa sababu unajua Simba wamefanya mara nyingi usajili ukafanya vizuri bila sisi kujua kama tuliwajuaje, kwani tuliwahi kuwajua kina Chama? Tukuwahi kuwajua wachezaji wengi sana Simba wamewaleta na wakafanya vizuri, na hata bahati nzuri kuna wachezaji wengine walisajiliwa na timu nyingine pia hapa walikuja kupitia Simba tukawaona, au timu nyingine zimekuwa zikifanya usajili baada ya Simba kuja kupambana na hizo timu. Simba wana watu wengi sana wanajua mpira wa Afrika. Kwa hiyo swala la kupata wachezaji wazuri kama leo umemuona umemleta Pape Ousmane Sakho, naamini kabisa wana nafasi ya kuwaleta wengine. Wanafili yule nimemuona kwangu mimi ni one of the best, unaweza kusema inside 10 au akicheza wing anaweza kafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nafasi bado ipo, lakini bahati nzuri nafasi ili uione imefanikiwa au imefeli lazima iwe practical, waingie uwanjani, mechi ichezwe afu tuone. Kwa hiyo nafikiri baada ya msimu kuanza mechi za mwanzo tu basi zitatupa majibu kwamba Simba wanapokwenda wanakwenda katika njia sahihi, wamefanikiwa au wameingia tena kwenye anguko kwa msimu wa pili mfululizo.
Tuangalie matajiri wa Chamazi. Tajiri kameingia mwenyewe kwenye usajili na ameanza kushusha vyuma kama anavyosema. Tumeona usajili wa Azam Kipre Junior, lakini tumemuona Sopu na wachezaji wengine. Unaiona nafasi kubwa ya Azam kurudi sasa kuleta ushindani katika vilabu hivi vikongwe viwili?
Kwanza nianze nijaribu kumtafuta tajiri kumuuliza bana vipi imekuwaje, lakini hakupokea simu yangu. Lakini nataka nimuulize Yusuf, vipi mbona mzee umeamua kuingia pale, umeona wale wakabidhi rungu wameshindwa kupiga kichwa? Ya, lakini hakupokea simu yangu, lakini naamini nitampata kwa sababu ni rafiki yangu, ili nijue kabisa kilichomfanya aamue kuingia, kwa sababu Yusuf ni mtu wa mpira sana na amewahi kuwa wakala wa FIFA, lakini watu huwa hawajui hilo. Lakini ni mtu pia ameshiriki mashindano yale ya vijana kipindi kile Gothia Cup Sweden kule. Ameleta wachezaji wengi sana Tanzania na mtu ambaye anajua afanye nini kwenye mpira. Nilivyomuona amerudi, nafikiri naona kama amechoka na nafasi ya tatu ya Azam FC, maana Azam FC sasa hivi ni maarufu sana kwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafikiri kama imemchosha ile nafasi akaamua kurudi. Kurudi kwake mimi naona kunaweza kuwa kuna mabadiliko kwenye kikosi cha Azam, lakini ungeniambia ni mshauri, ningemwambia pamoja na kusajili wachezaji wazuri kama ambao nimeona ameanza kuwasajili, hebu angeweza kupekecha pekecha mle ndani ya Azam FC aangalie kuna tatizo gani, kwa sababu mimi wakati mwingine huwa nahisi kuna matunda yameoza ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa ukitupia na matunda mengine mapya na yenyewe yanaambukizwa na yale na yenyewe yanaoza pia, mwisho inaonekana Azam FC haifanyi kitu, kwa sababu haiwezekani wachezaji wanaosajiliwa siku zote wawe wazuri wawe wanafuu, baada ya muda Azam FC wanaonekanaga hawana kitu. Kwa hiyo kuna kitu kimo ndani ya Azam FC, inabidi Yusuf kabla ya kuendelea na usajili peke yake apekeche pekeche ili kupata kuna nini. Inawezekana watu hawaelewani, inawezekana ile teamwork haipo, inawezekana kuna wengine wana nguvu wanawaumiza wengine, inawezekana kuna mafadha au watu wamejijengea territory yao wanafanya wanavyotaka, inawezekana heshima au kwa maana ya nidhamu si ya kutosha, inawezekana labda mnasema ile hali ya determination kwamba watu ari ya kujituma ndani ya klabu haipo, kadhalika na kadhalika. Yani kuna kitu kinakosekana ndani ya Azam kinaifanya iwe timu ambayo hata ikisajili vizuri baada ya muda mambo hayaendi vizuri.
Tumalize. Ilikuwa ni ligi ya aina gani msimu wa 2021 2022?
Ilikuwa ni ligi ambayo imeleta mambo mengi sana ambayo yanatufikirisha kwamba kumbe Tanzania tunaweza tukawa bora zaidi. Ilikuwa ni ligi ambayo unaweza kuanza kushindanisha kipa na kipa, Fullback na fullback, ma center half kwa ma center half. Unaweza ukashindanisha ma forward na ma forward na viungo kwa viungo, lakini ni ligi ambayo unaweza ukashindanisha timu za mikoa kwa timu za Dar es Salaam ambazo zinaonekana ni wababe na mambo yakawa tofauti. Ni ligi ambayo naweza nikasema wadhamini NBC, lakini wadhamini pia Azam ambao wameingia kupitia kurusha matangazo hawawezi kujuta kuingiza fedha zao, lakini natamani kuona wengine pia wanaingiza fedha zaidi, kwa sababu ni ligi ambayo imeonyesha hasa kuna mipangilio imefanywa. Ukiangalia mfano waamuzi, mzunguko wa kwanza kulikuwa na malalamiko mengi sana, lakini mzunguko wa pili malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana na ushindani umepanda juu sana. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF walikuwa wamesimama imara, lakini unaona timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri, na ndio maana hata bingwa baada ya kupatikana nafasi ya 3 na 4 ilikuwa gumzo, lakini bado nani anateremka ilikuwa gumzo, nani anakwenda kwenye playoff ilikuwa gumzo. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi ambayo ina ushindani, ulikuwa ushindani huru, wazi na ushindani sahihi ambao unapaswa kuendeleza safari hii ili kuendelea kuipandisha ligi yetu kwa maana ya kifedha, thamani, lakini barani Afrika kwa maana ya umaarufu. Kiume atakayekuwa na moyo wa Simba, kwa maana moyo wa kujituma, kutokuchoka, basi huyo ndo atakayebaki, lakini atakayezubaa aende akapumzike ligi daraja la kwanza, tutamkuta baadaye.
Aziz Ki amekuwa akiimbwa sana, tumeona hadi baadhi ya vilabu wanatumia kama neno ki kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wao. Ni kweli na taarifa zinasema kwamba Aziz Ki amesaini Yanga. Ni kweli Aziz Ki ni mchezaji wa thamani hiyo ambayo sasa hivi anaimbwa sana hapa nyumbani kwetu?
Kini mchezaji kwa mimi nilivyomuona zile mechi kadhaa, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu bado ni kinda anahitaji muendelezo na haina guarantee akija hapa ni lazima afanye vizuri, kwa sababu mazingira ni tofauti. Atahitaji kuja hapa ajifunze vitu. Tumeona Sako wa Simba ni mmoja wa wachezaji bora kabisa, lakini alikuja akaanza vizuri, baadaye akateremka sana na mwishoni amemaliza vizuri. Halikadhalika kwa Ki, inawezekana akaja akaanza vizuri akamaliza vizuri msimu, au akaanza vibaya akamaliza vizuri, au akaanza vizuri akamaliza vibaya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Ili swala la kuingia kwenye hiyo watu kumzungumzia sana ni kutokana na ule ushabiki wa Simba na Yanga. Kwanza Yanga wamemuona baada ya kuwa Simba amecheza na ASEC Mimosas, ambao ni faida ya kuwa na timu inashiriki michuano ya kimataifa. Hiyo watu lazima waione hiyo. Lakini ni mchezaji ambaye naamini hata akija Tanzania itahitaji apewe muda. Ushabiki wake unakuja kwamba alifunga Simba, ushabiki wake unakuja kwa taarifa Simba wamemtaka, kwamba Yanga na wenyewe wamemwahi. Kwa hiyo huo ushabiki umeingia namna hiyo, lakini mimi kwangu naweza nikasema huu wote ni nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ndio tunachokisubiria Aziz Ki aje akifanye, ili kuona ile thamani ya fedha ambayo imekuwa ikitolewa na timu za Tanzania kwa wachezaji wa kigeni.
Sema asante mzee.
Asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.